Sasa niruhusu kwa dakika chache zilizobaki nirudi kumalizia somo, maana sitaki kuendelea na somo hili baada ya kuwa nimemaliza conference. Nataka kuja na somo jingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili somo la ulimi sitaki kuliachia njiani. Uko tayari? Uko tayari? Tulimalizie somo la ulimi. Nasema tena, uko tayari? Tulimalizie somo la dhambi za ulimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 11 mpaka 13. Nilianza kuzungumza kwa habari ya ulimi. Zaburi ya 34. Kama ulikosa masomo yaliyotangulia, tafadhali unaweza ukatembelea katika ukurasa wangu wa YouTube Dickson Mtalitinya, utayakuta, lakini ukurasa wa MTBC utayakusa. Anasema hivi: njoni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha namna ya kumcha Bwana. Daudi anatufundisha namna ya kumcha Bwana. Anasemaje? Mstari wa 12. Anasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye kuona siku nyingi na kuona mema? Mstari wa 13. Auzuie ulimi wake na mabaya na midomo yake kusema hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza kuzungumza kwa habari ya ulimi na nikasema matatizo mengi ambayo watu wanayo leo ni matokeo ya matumizi mabaya ya ndimi zao. Kwa hiyo kwa kadri unavyotumia ulimi vibaya, una uwezo wa kukuletea matatizo mengi na maumivu mengi na maharibifu mengi watu walionayo ni matokeo pia ya matumizi mabaya ya ulimi. Na tukaangalia, nilitoa maana kuu mbili za ulimi, maana kuu mbili za ulimi. Nikasema maana ya kwanza ya ulimi ni kiungo katika mwili ambacho kinatumika katika kula, kuonja kula, lakini pia kinatumika katika kuzungumza. Ukimwondolea mtu ulimi atapata shida ya kula. Ukimwondolea mtu ulimi atapata shida ya kuzungumza. Mtu yeyote ambaye ana shida katika ulimi kuna uwezekano akawa bubu. Na mnajua ulimwengu wa roho unaendeshwa na watu ambao wanazungumza. Kwa hiyo kama uzungumzi, kuna uwezekano mkubwa sana ukateseka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maana ya kwanza ya ulimi ni kiungo ambacho kinatumika kuonja, kula, lakini pia kinatumika katika kuzungumza. Tukaona maana ya pili ya ulimi, ulimi ni usemi. Ulimi unapouona unatumika katika Biblia ni mfano wa usemi au maneno ya mtu. Mfano wa usemi au maneno ya mtu. Angalia Mithali sura ya 18 na mstari wa 21, tuliangalia pale Mithali 18:21 anaposema mauti na uzima vimewekwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima. Kwa hiyo unachokizungumza, aina ya maneno mtu anayeyazungumza, namna anavyozungumza, shuhuda anazozitoa, lakini mwelekeo wake wa moyo huwa unajidhihirisha kwa maneno au ulimi wake anaozungumza. Kwa hiyo ulimi, maana ya pili ambayo ndio ya kibiblia zaidi, inazungumzia usemi wa mtu au maneno ya mtu. Na tukaangalia ulimi una sifa kuu nne tulizitaja. Nikasema sifa ya kwanza, ulimi una nguvu. Kila ulimi huwa una nguvu, uwe wa uovu au uwe wa wenye hekima. Ulimi, ndimi zina nguvu. Una nguvu ya kujenga, lakini una nguvu ya kubomoa. Una nguvu ya kubariki, lakini una nguvu ya kuumiza. Ulimi una nguvu ya kutia moyo, lakini una nguvu ya kukatisha tamaa. Na kuna watu, kwa mfano, maisha yenu ya kiroho na kimwili yamesimama kwa sababu tu ya maneno uliyoambiwa. Kuna mtu hapa darasani ulifanya vibaya kwa sababu baba yako tu alikwambia we bure kabisa, au mwalimu wako alikwambia huwezi somo hili. Alipokuambia vile, tangu siku umeambiwa umeshindwa kuweza. Kwa nini? Kilichokuangusha ni maneno, maneno. Kuna mtu hapa hujaolewa mpaka leo kwa sababu kuna mtu mmoja tu alisema asiolewe. Kuna mtu hujafanikiwa kwa sababu kuna mtu tu alisema huyu mtu asifanikiwe. Kwa hiyo maneno au ulimi una nguvu. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili tuliyoiangalia, tulisema ulimi huwa sio muovu, ila unaweza ukatumika kwa mema au unaweza ukatumika kwa mabaya.
Matumizi ya unavyotumia ulimi ndiyo yanayoamua ni mema au ni mabaya. Ni kama fedha. Fedha sio ovu, ila namna mtu anavyoitumia fedha ndio inaamua kwamba anaitumia kwa wema au anaitumia kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ulimi unaweza kutumika kwa mema au kwa mabaya. Na kwa mfano unaweza kutumika kuhubiri, unaweza kutumika kuombea watu, kufanya ibada, unaweza kutumika kuimba, unaweza kutumika kufundisha, unaweza kutumika kuhimiza watu, unaweza kutumika kubariki kama ambavyo nimekuwa nikifanya, kuwasisitiza mje kwenye annual conference na vitu vya jinsi hiyo. Hayo ni matumizi mema ya ulimi. Lakini mtu anaweza akaamua kuutumia ulimi vibaya. Kwa mfano kusema uongo, anaweza akatumia kufanya umbea, anaweza akatumia kutukana matusi, anaweza akatumia kufitinisha watu, anaweza akatumia kusingizia, kufarakanisha na mambo ya jinsi hiyo. Hayo ni matumizi mabaya pia ya ulimi. Kwa hiyo ulimi, sifa ya pili, unaweza ukatumiwa kwa mema, lakini unaweza ukatumiwa kwa mabaya. Namba ya tatu, sifa ya tatu ya ulimi, ulimi huwa unatuonyesha hali ya moyo. Maneno huwa hayaanzii kinywani. Maneno yanaanzia moyoni. Maneno yanayomtoka mtu kinywani yanatuelezeaga hali ya moyo ya mtu. Mathayo nafikiri sura ya 12 mstari wa 34 anazungumza maneno kwamba yanazaliwa kutoka katika moyo. Kwa hiyo shida ya maneno ya mtu ni shida ya moyo. Inatuonyesha shida ambayo mtu anayo katika moyo wake. Anasema, enyi wazao wa nyoka, mnawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu, hebu sema kinywa cha mtu, kinayanena yanayoujaza moyo wake. Kwa hiyo ukimsikia mtu ni mwenye matusi, ni dalili kukuonyesha kwamba ndani yake amejaa matusi, yani moyoni kajaa matusi. Ukisikia kaka, dada, yani kila dada anayemuona anatongoza tongoza, ni dalili tosha ndani yake kajaza uasherati. Umenielewa? Kwa hiyo kinachomtoka mtu mdomoni ni kile kilichoujaza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ulimi huwa unaonyesha hali ya moyo. Na kwa maneno mengine, ukitaka kuuponyesha ulimi, tutaangalia hapo mbeleni, unaponyesha moyo kwanza. Moyo ukipona, ulimi utapona. Namba 4, sifa ya 4 ya ulimi, ulimi huwa ni mgumu kuutawala. Hakuna mtu mwenye capacity, uwezo wa kutawala ulimi. Sasa kama hakuna mtu mchungaji mwenye uwezo wa kutawala ulimi, na utawalaje? Nitakwambia hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yakobo sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi, lakini ulimi hakuna mwanadamu awezaye kuufuga. You cannot tame your tongue. Uweze ukafuga ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna aina mbili za ulimi nilizizungumza. Moja, kuna ulimi unaitwa ulimi mzuri, ulimi mwema au ulimi wenye hekima. Kuna aina mbili za ulimi. Ya kwanza unaitwa ulimi mzuri, ulimi mwema au ulimi mwenye hekima, ulimi wenye hekima. Mithali sura ya 15 mstari wa 4 tuliona. Anasema hivi, ulimi mpole, jina jingine la ulimi huu unaitwa ulimi mpole, ni mti wa uzima. Ulimi mpole, au tafsiri nyingine nasema ulimi safi ni mti wa uzima. Kwa hiyo kuna aina ya kwanza ya ulimi unaitwa ulimi, a wise tongue, a humble tongue, a sweet tongue. Kwa hiyo unakuwa na majina hayo. Lakini kuna aina ya pili ya ulimi ambayo inaitwa bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Kwa hiyo kuna ulimi mkorofi. Aina ya pili ya ulimi ni ulimi muovu, ulimi mgumu, ulimi mkali, ulimi wenye hila na vitu vya jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. Unaitwa ulimi muovu au ulimi mkorofi. Zaburi ya 52 mstari wa 2 tuliangalia, anasema hivi, ulimi wako unawaza maangamivu. Unaitwa ni ulimi unaowaza uovu, unawaza maangamivu. Ulimi wako unatunga madhara. Ulimi huu ndio ambao tunagombana nao, na huu ulimi ndio ambao tunagombana nao sana kanisani. Wakristo watakatifu wa Mungu wengi tumeshinda dhambi za ulevi, wengi tumeshinda dhambi za uasherati, wengi tumeshinda dhambi mbalimbali ambazo zinatesa, uchawi na vitu vya jinsi hiyo. Lakini kuna dhambi moja inatesa kanisa leo. Hii ni dhambi ya ulimi.
Dhambi za maneno hizi zinatesa kanisa, zinatesa maofisi, zinatesa makampuni, zinatesa taasisi, zinatesa vyama vya siasa, vinatesa hata wakati mwingine mpaka serikali. Vinatesa watu wenye ndimi mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitwa ulimi muovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia hizo na sitaki kwenda sana hapo. Lakini tukaangalia ziko sasa dhambi mbalimbali ambazo zinahusika na ulimi. Nilitaja dhambi 13. Dhambi 13. Ya kwanza niliita dhambi ya uongo. Dhambi ya uongo. Hii ni pale ambapo mtu anaamua kudanganya kwa lengo la kuficha ukweli. Tuliiangalia sana. Tukaona dhambi ya pili ni dhambi ya fitina. Dhambi ya fitina. Hii lengo lake ni kuchochea ugomvi na kuleta magawanyiko. Ina lengo la kuchochea ugomvi na kuleta magawanyiko kwa kutumia maneno. Kwa hiyo ndio inaitwa fitina. Kwa hiyo unaenda kusema vitu visivyokuwepo kumuhusu mtu fulani. Dhambi ya tatu tukaiona ni dhambi ya umbea. Hii nikasema ni dhambi ya kusambaza taarifa za kweli au za uongo mahali usipostahili kuzipeleka. Unampelekea Dr. S na Teddy vitu vya Boaz wakati hakuwa anatakiwa kuvijua. Kwa hiyo unasambaza, kinaweza kawa cha kweli au cha uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa dhambi ya umbea. Lakini tukaona dhambi ya matusi. Dhambi ya matusi hii ni kutumia maneno yenye lengo kwa lengo la kudhalilisha. So you use words for the sake ya kuinsult, yani kumdhalilisha mtu. Kudhalilisha mtu au kutukana au kumvunjia heshima mtu mwingine. Dhambi ya matusi. Na kuna watu hawawezi wakakaa bila kutukana. Dhambi ya matusi. Lakini tuliangalia dhambi ya tano inaitwa dhambi ya maneno makali. Dhambi ya maneno makali. Hapa ni kutumia maneno kwa hasira, ukali au uchungu. Mtu anakuwa anatoa maneno makali yenye hasira na uchungu ndani yake. Maneno makali, hiyo ni dhambi pia. Yaani kuna mtu ambaye ukikaa naye anaongea tu kama radi. Hawezi kuongea taratibu kama radi. Alafu baadaye ndo anajirudi anasema pole, samahani, lakini alishakubutua na likitu. Sasa huyo mtu ni kweli amejaa roho, ni kweli yuko kanisani na hata ni kiongozi wa kanisani, lakini ana tatizo. Ni kweli ni mchungaji huyo, lakini ana tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya maneno makali. Lakini kuna dhambi ya sita tunaita dhambi ya kunungunika. Dhambi ya kunungunika hii iko kanisani. Kanisani iko. Asilimia zaidi ya watu 25 ya watu walio kanisani ni wanungunikaji. Dhambi ya kunungunika. Hii huwa inasukumwa na moyo usioridhika. Yaani mtu anashindwa kuelezea tatizo alilonalo, badala yake ananungunika. Umeelewa Victor? Badala mtu aseme, Eliudi naomba unipe nafasi ya kukaa. Au huyo mtu anatoka pale nje anasema, hili kanisa halina upendo kabisa. Yaani wanaangaliaga watu hata kupisha watu au kuwaelekeza watu wakae wapi. Hamna kabisa. Yaani hili kanisa mimi nitaliama siku moja. Ulichotakiwa kuomba tunaombeni mahali pa kukaa. Umeona tofauti yake? Yaani viti viko empty seat, lakini hapa akija tu mimi yani nimeenda pale nimesimama dakika 5 hakuna hata mtu ananiona, hata mtu ananikumbuka. Mnunguniko, huyo mtu ana dhambi ya manunguniko. Mashemasi poneni. Au watu waeleweni tu. Kanisani hospitali, wagonjwa wako kwenye hali mbalimbali. Dhambi ya manunguniko. Lakini kuna dhambi ya saba, hii niliita dhambi ya kulalamika. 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 Hii ni kuonyesha kutoridhika kila wakati kwa maneno badala ya kumtumainia Mungu. Lakini dhambi ya nane tuliangalia dhambi ya kujisifia. Kuna mtu akikaa hapa Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naenda Dar es Salaam, niliingia kwenye gari alafu gari zima watu wote wakahisi kuna mtumishi wa Bwana kaingia.
Alafu niliposogea kwenye kiti kilikuwa kimekatwa siti, mama fulani aliponiona tu, aliponiangalia nilivyovaa kuanzia juu mpaka chini, akajua ni mtumishi wa Mungu. Yeye mwenyewe akanipisha, akaniacha nikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Si uliona pale nilipoingia nikashika microphone tu pale kwanza kuhubiri, hali ya hewa ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umeona magari yaliyopaki pale kanisani leo? Hivi uliona kuna gari inayofanana na ya kwangu pale? Ni ugonjwa. Yes, ni ugonjwa. Yaani kuna mtu wa jinsi hiyo ambaye kama hatapata hiyo sifa ya kujisifia, anajihisi kama mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana sifa nini? Ya kusifia. Hii ni dhambi ya kujisifia. Sasa hii haijafaulu. Hujawahi kusikia mtu anasema hakuna watu wote waliosoma kama sisi. Familia yetu pale kijijini ndio imesoma kupita watu, alafu wote wana diploma. Alafu unakuta pale kijijini kuna majitu yana masters na ma PhD yamekaa tu, ila yeye ndio anaona tumefanyaje. Pale mtaani hakuna nyumba nzuri kama ya kwangu. Umeona ile nyumba ile? Hakuna mtu amepiga rangi kama nilivyopiga mimi. Ya kwangu super. Alafu ukienda unakuta ina mabonde namna hii. Ndio unaelewa huyu mtu anafanyaje? Ana bonge la tatizo. Bwana asifiwe sana. Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Bwana asifiwe sana. Ili uwe mkamilifu katika kila kitu, unatakiwa kuwa malaika, wewe unatakiwa kuwa Mungu. Lazima utakuwa na mapungufu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona kanisa letu, hakuna kanisa hapa Kilimanjaro linamwabudu Mungu kama la kwetu. Ukimwona mchungaji huyo jua kuna tatizo. Yaani kuna mahali fulani seli imefanyaje? Imefyatuka. Sisi tu kanisani kwetu ndio Mungu anashuka. Ha? Yaani hapa ukija matatizo yako yote yameisha, lakini humu ndani mko wagonjwa. Kuna watu ni wagonjwa, wana matatizo, wana shida. Kila mtu amepewa kwa kiwango. Usihame kanisa kwa sababu ya kitu fulani hujakipata, subiri. Kila watu wamepewa kwa nini? Kwa kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hii miaka zaidi ya 30 nimekaa kwenye wokovu na utumishi, unidanganyi kitu. Nakwambia uifanyaje? Unidanganyi kitu. Nimejifunza neema ya majira na wakati. Na moja kati ya maombi yangu yamekuwa, Mungu nipe neema ya majira na wakati. Wewe usifikirie ni rahisi kwa zaidi ya miaka 10 na ngapi ambayo tumeendesha praise and worship hapa Kilimanjaro. Unafanya praise and worship na watu wanakuja kuabudu, ukadhani ni jambo dogo. Kuna neema ya majira na nini? Na wakati. Ila siwezi kusema kwamba kwa sababu tunaimba vizuri, kwa sababu nina wapigaji mziki hapa wanapiga vizuri. Kweli wanajitahidi. Waimbaji kweli wanajitahidi, lakini kuna watu wanaimba zaidi yenu. Sasa ukikaa ukasema sisi ndio tunaimba, na najuaga mara nyingi tunajitaga the big team of town. Sawa. Vizuri kabisa. Unajua wakati mwingine lazima ujicomfort kidogo, eh? Ujitie moyo. Ujitie moyo katika Bwana. Wakati watu hawakusifii na wewe unajifanyaje? Lakini unajisifia ukijua kweli kuna watu wanaweza wakafanya vizuri zaidi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa mazuri kuliko hili la kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna wachungaji wanahubiri vizuri kuliko Pastor Dickson na wana upako kuliko mimi. Mmenielewa? Na sikatai na natambua hiyo nini? Neema alifanyaje? Waliona. Moja kati ya siri ya mafanikio katika maisha ni, unataka kujua? Unataka kujua? Niwaambie siri ya mafanikio. Jijue wewe ni nani, nini unaweza ukafanya na nini hauwezi ukafanya. Bwana asifiwe. Mimi nimeshafanya vitu vingi sana. Nakumbuka kuna wakati fulani hapa, sitaki kutaja, tuliwahi kuandaa ibada moja ya tukuza hapa, nikamleta mtumishi mmoja wa Mungu. Alipofika akaona watu wanafanya kitu fulani, na yeye alipopanda madhabahuni akataka kufanya kama wao. Nikamwambia mimi sikukuleta kwa ajili ya kitu hicho, wewe fanya neema yako. Jijue wewe ni nani, nini unaweza ukafanya, nini huwezi ukafanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nitawatabiria kanisa zima, kuanzia kiti cha kwanza pale kwa Hansi mpaka mwisho. Wewe sio Pastor Dickson huyo. Mimi sina hiyo capacity.
Hicho na kitu najua siwezi kufanya. Najua naweza nikatabiri, naweza nikazungumza maisha ya watu, lakini siwezi kufanya kwa kila mmoja. Wako wenye neema hiyo. Yaani ataanza mtu wa kwanza, atamwambia, atakuja wa pili, atamwambia, atakuja wa tatu. Mimi siwezi. Sina hiyo nini? Sina hiyo neema. Ila najua Bwana ananitumia kwa neno la nini? La maarifa. I don't fake it. Siigizi kwamba leo lazima neno la maarifa itakuja. Likija limekuja tu. Bwana sio, na likija linaweza likatabiria kanisa zima. Lakini likimalizika siku hiyo inaweza likaondoka. Alafu nikaja siku nyingine niko mkavu kabisa na alipo. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Cha pili, ukitaka kufanikiwa, siri ya mafanikio ya pili, sijui kwa naenda huko. Mama yangu we, haleluya. Siri ya pili ni hii. Siri ya pili ni hii. Ni nini tena imetoka? Bwana asifiwe sana. Usitake kushindana na watu. Fanya kile kitu kwa kadri ya uwezo ulionayo. Bwana asifiwe sana. Usitake kujionyesha ni the best kuliko watu wa nini wengine. Kwa hiyo tuliangalia dhambi ya kujisifia. Dhambi ya tisa tuliangalia dhambi ya kiburi cha maneno. Dhambi ya kiburi cha maneno, kutumia maneno ya majivuno na vitu vya jinsi hiyo. Dhambi ya 10 tukaangalia laana ya maneno ya kifo. Kuna mtu ambaye kazi yake ni kutamkia tu watu kifo. Lile kanisa haliendi mbali, litakufa tu. Ile biashara haiendi mbali, itakufa tu. Hiyo ni dhambi ya maneno. Umemsikia dada fulani, kaka fulani, eti leo wamejidai kutangaza uchumba pale kanisani, hawaendi miezi 6, aishi. Dhambi ya nini? Dhambi ya maneno ya kifo. Sisi wachungaji tunaitumiaga sana, ukihama kanisa hile na kutangazia, ukihama kanisa hili huko unakokwenda uwezi ukafanikiwa. Ukimwona mchungaji anatumia maneno hayo, pamefyatuka hapa. Kuna shida. Kufanikiwa kwangu akukutegemei wewe, japokuwa Mungu anaweza akakutumia wewe kuniingiza katika njia ya kufanikiwa kwangu. Hivi mmenielewa? Kuwa baba wa kiroho wa mtu haimaanishi ni Bwana katika mtu huyo, katika maisha yake. Hamna maneno hiyo. Kuwa baba wa kiroho wa mtu haimaanishi kwamba Mungu atakwambia kila kitu kwa kumuhusu huyo mtu kila wakati. Kuna vingine vitafichwa kwako, alafu Mungu atavibakiza siri yake kwa huyo mtu, maana ni utukufu wa Mungu kulificha. Hamjanielewa nyewe watu. Oh, haleluya. Kuna mambo yako mengine sitawahi kuambiwa, pamoja na kwamba ni baba yako wa kiroho. Utaambiwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya 11 tuliiangalia ni dhambi ya uzushi. Uzushi. Dhambi ya 12 tuliangalia dhambi ya faraka. Dhambi ya 13 tuliangalia dhambi ya usengenyaji. Sasa swali linakuja, mchungaji, umezungumza hizi dhambi. Kuzungumza tu hizi dhambi hakutoshi. Umenielewa? Natokaje? Mimi nimejigundua mchungaji ninazo. Sasa natokaje? Ngoja tuangalie unatokaje. Unatokaje? Nataka nikupe namna 4 alafu nimalize. Dakika 5 tu mpaka 10 namaliza. Namna 4 za kukutoa katika dhambi za maneno. Unataka kuzijua? Are you ready? Are you ready? Natokaje katika dhambi hizi zilizofunga maisha yangu? Ya kwanza. Namna ya kwanza itakayokusaidia kutoka, jaza neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu tumeona shida ya maneno inaanzia wapi jamani? Moyoni. Kwa hiyo moyo ukiwa mchafu utazungumza vibaya. Ukitaka kuipona hiyo, madaktari wanajua tunatafutaga chanzo. Chanzo cha maneno mabaya mdomoni ni moyo. Kwa hiyo tunaponyesha moyo kwanza. Unaponyeshaje moyo? Moyo unajaza neno. Jaza neno. Jaza neno. Hebu mwambie jirani yako jaza neno. Mwambie tena jaza neno. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 na 17 anasemaje? 3:16 17. 3:16 17. Tusome kwa pamoja. 3:16 17. 1 2 3. Twende. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. 17.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba yenu. Sasa hapa hii mistari miwili nazungumzia uponyaji wa moyo. Uponyaji wa moyo. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Kwa hiyo nimesema ujaze. Unajazaje neno? Mambo manne. Mambo manne. Unajazaje neno? La kwanza unalisoma. Nataka niponye moyo, soma neno. Namba mbili, unalitafakari. Kutafakari ni nini? Kurudia tena na tena na tena ulichokisoma. Jambo la tatu, nasikiliza mafundisho ya wachungaji sahihi. Umsikilizi kila mmoja. Kuna ugonjwa uko kwenye kanisa leo, watu wanasikiliza kila mtu. Not every man or minister is worthy hearing. Sio kila mtumishi anastahili kusikilizwa. I don't waste my time kusikiliza baadhi ya watu. Nataka nifundishe aina 17 za majini. Alafu ili iwe nini? Yaani kama vile mtu anakuja hivi, nataka niwafundishe pesa feki. Ili iwe nini? Kwa sababu mafeki watagundua feki kila siku. Kwa hiyo tunachokufundisha, tunakufundisha noti halali inafananaje. Ukishaijua halali, ikija yote ambayo sio halali utaigundua. Kwa hiyo kuna mafundisho sio ya kusikiliza. Kuna watu sio wa kuwafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anayekufundisha unakiona alichokifundisha kwenye maisha yake. Huwezi ukafanikiwa mchungaji kwa kuomba sadaka, alafu unamuona yule mtu saa ya sadaka analeta chombo cha sadaka. Jamani, sasa saa ya kutoa, unagundua uongo tu. Kama huwezi kufundisha ukatuambia kwamba mtu anaweza akafanikiwa kwa sadaka, kwani unakusanya sadaka? Na wauliza very simple. Yaani unajua kuna vitu very simple. Unamgundua tu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuwaje mshirika unaogopa ogopa, unatembea na hofu hofu tu. Alafu tuombe kupiga roho za wachawi zinazoshambulia katika eneo. Sio tusiombe. Tusitembee na hofu. Unaogopa wachawi nini sasa? Tembea bila hofu. Kwa hiyo kuna vitu fulani usijifungie, yani usifungiwe na mtu fulani hivi. Kuna mafundisho fulani, kuna mengine not worth hearing. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asilimia ya watu wengi wachungaji mimi niliwafuatilia waliopinga utoaji wa fungu la 10 ndio miongoni mwa wachungaji wanaoongoza kupiga vibuti watu. Unajua nina vibomu. Unajua nina siku tatu hapa sijala. Unaweza ukafanya chochote huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jaza neno. Kwa hiyo mafundisho sahihi. Kwa hiyo unasikiliza neno, unatafakari neno, unafanya mafundisho, lakini una practice, unafanyia mazoezi kile ulichokijaza ndani. Teddy, ukiwa unamfundisha mtoto kusema baba, unaanza kusema baba. Anasema ba papa papa. Unasema nimesema baba, anasema pa papa. Sema baba, unamfundisha eh? Sema asante, asema sate sate sate. Nimesema asante. Unamfundisha mpaka inaingia. Ana practice mpaka anafanyia mazoezi mpaka inaingia. Sasa we ni mtu umejaa matusi, tusi tu. Unamwambia kila siku, nasema nitakuwa na mistari 10, nitakuwa na ikiri tu 10 tu. Kutu. Naizungumza tu, naizungumza tu. Ikifanya hivyo kwa muda mrefu utarudi mahali ambapo ni sahihi. Practice. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la pili, nataka kushinda dhambi ya maneno. Nafanyaje? Nimesema ulimi ni ngumu kucontrol, lakini kuna mtu anaweza akaucontrol, Roho Mtakatifu.
Muhusishe Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nimeshindwa. Mimi sijui ninyi, lakini mimi ukinikuta kuna wakati ninaomba, nikiwa naomba utashangaa ninavyoomba, utasema huyu mchungaji vipi? Namwambia Roho Mtakatifu, hiki kimenishinda, hiki kimenishinda, hiki kimenishinda, hiki kimenishinda. Na usiponisaidia mimi nakuangusha hapa na kusababisha tunatukanwa wote hapa. Kwa hiyo hiki nisaidie, nikomboe hapa, nikomboe hapa, nitoe hapa, nitoe hapa. Nalala nalia kama mtoto mdogo. Roho Mtakatifu, bila wewe hapa siwezi hapa. Unamwambia Roho Mtakatifu, bila yeye hatuwezi jambo lolote. Yohana 15:5 anasema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Waebrania 11:6 anasema yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na yeye anawapa vipawa vilivyo vyema. Yohana 15:5, 15:5 na Waebrania 11:6. Waebrania 11:6, pasipo mimi. Anasema yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na ya kwamba Bwana anawapa vipawa vilivyo vyema. 5 Yohana 15:5 anasema hivi, pasipo mimi, ile sehemu ya mwisho, ninyi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo unahitaji neno, kumpa neno. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa? Jambo la ngapi hilo? Jambo la ngapi hilo? La pili. Kwa hiyo jambo la pili, unahakikisha ya kwamba Roho Mtakatifu amejaa ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho. Hii nguvu anayozungumza sio nguvu tu ya kukemea mapepo kutoa, ni nguvu pia ya kushinda dhambi. Anasema huyo Roho atakapokuja atawaelekeza katika yote na atawapa uwezo wa ninyi kushinda yale yote yaliyowashinda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja si tu kwa ajili ya kuombea wagonjwa, anakuja pamoja na kutusaidia tuweze kushinda hivi vitu vingine. Tuko pamoja? Jaza neno. Roho Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yako. Jambo la tatu, nashindaje dhambi za maneno? Nashindaje dhambi za maneno? Jambo la tatu, jifunze kukaa kimya. Learn the secret of silence. Mpendwa, sio kila jambo ni la kujibu. Sio kila aliyekutukana Facebook unampandia na kumjibu. Yaani kuna watu, Teddy, tumetukanana chumbani. Anasema ngoja, anachukua ukurasa anafungua Facebook, Instagram, anaandika maneno ya madongo. Sasa wewe tumetukania chumbani, tumegombania chumbani, Facebook kwa nini? Sio kila kitu cha kujibu. Silence. Kukaa kimya ni silaha mojawapo kubwa sana. Of course, hutakiwi kukaa kimya kwa kupitiliza, maana ukikaa kimya kwa kupitiliza pia watu watakuonea, maana tunasema kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofanyaje? Lakini tunachozungumza hapa sio mambo yote ya kujibu. Sio mambo yote ya kujibu. Kuna wakati fulani nafikia, sijui ni mwaka huu, sijui ni mwaka juzi, sijui nilifundisha habari ya fungu la 10, alafu mtu fulani akachukua mahubiri yangu akayaposti mahali, alafu watu wakaanza kutukana. Nilipokuwa nasoma zile posti nikaona huku nikataka kujibu, alafu Roho Mtakatifu akaniambia chukua glasi ya maji kunywa. Meza, alafu tulia. Unajua shetani na wanadamu wako hivi. Shetani na wanadamu wako hivi. Anapokutukana anategemea utajibu. Hakuna kitu kinamtesa mtu na shetani kama akiona umemtendea jambo alafu umekaa kimya. Ushindi mkubwa uko katika kunyamaza. Isaya sura ya 30 mstari wa 15 nadhani anasema hivi, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, kutulia na kusubiri. Jifunze kutulia na kutumaini. Nafikiri ni Isaya 30:15. Anasema kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli anasema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini ninyi mmekataa. Kwa hiyo unashindwa vita vingi kwa sababu unazungumza sana. Unajitetea sana. Mchungaji, hili lazima ulizungumzie, hili lazima ulielezee. Nieleze nini? Ili iwe nini? Alafu iweje? Sina muda wa kupoteza. Yaani kuna mavitu sina muda wa kufanyaje? Sina muda wa kupoteza nguvu zangu. Nikuelezee iwe nini? Wakati fulani nilikuwa na kawaida hapa tukikusanya sadaka na wasomea. Jumapili iliyopita tumekusanya sadaka kiasi fulani. Alafu tukifika mwisho wa mwaka, mwisho wa mwezi, nawaambia zile sadaka tulizokusanya Tumezitumia katika namna hii. Can you imagine, pamoja na kuwa wazi kiasi hivi watu walianza kunitukana. Kwa hiyo nisema siwaambii. Tutakuwa tunaandika ripoti, katibu atazijua, viongozi wachungaji wenu watasoma, wataelewa. Ukizitaka njoo ofisini mwenyewe, kazisome pale. Ila hapa kusimama na kuambia Jumapili iliyopita tupata 500,000. Alafu tumezitumia 200,000, tumenunua maua haya tuliyopamba mbele hapa, 100,000 tumenunua umeme. Kuna watu wengine wanaanza kufanyaje? Wanaanza kutukania hapo. Sitaki huko. Ili iwe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Punguza maelezo. Hebu mwambie kupunguza maelezo. Ongeza vitendo. Watu wakija hapa kanisani Jumapili kama leo wanakuta rangi imepigwa, alafu hawajui hela nilitoa wapi. Umeongeza vitendo. Umepunguza maelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakienda site kule wanakuta nguzo zinasimama, alafu nimepunguza maelezo kanisani. Bwana asifiwe. Shida yako una maelezo mengi. Yaani kila kitu unataka kujitetea, unajua. Mke wangu nilimwambiaga Pastor Elizabeth, akisikia kitu alikuwa anataka kuita watu. Akisikia, yani badala ya kutengeneza unakuta umekorofishwa na kuchochewa na kugombanishwa na mtu mwingine ambaye hata alikuwa hayuko katika. Unajua haya maneno, hey, yametoka kwa Ted. Ukimuita Ted, hey, haya yalitoka kwa Eliudi. Eliudi akwambia, hey, yametoka kwa Victor. Yalipaswa tu kusikia, nimeyasikia kwa Ted, imetosha. Wewe umeshamuingiza na Eliudi, umemuingiza na Victor, umemuingiza na Pastor Dickson, wote umeingiza, wote maadui zako. Alafu iwe nini? Shida yako maelezo sana. Kikao leo walizungumzia nini? Walizungumziaje? Nani alisema? Ikawaje? Acha hizo. Silence. Ili kwamba ukitaka kusema siku hiyo naongea, kila mmoja anasubiri kusikia anaongea nini. Ila wewe hata ukiongea point hatuzisikilizaji kwa sababu unaongea sana. Unaongea nini? Sana. Yaani mpaka unaongea hata siku ukiwa unaongea point hatukusikilizi. Unaongea nini? Nyamaza. Kuna vitu vingine sio vya kutolea maelezo. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Mchungaji, mimi nataka kupona dhambi ya maneno. Tumia maneno yako. Jifunze kutumia maneno yako kuponya. Tumia maneno katika lugha. Kila wakati unapotaka kuongea, ongea katika neno ya kuponya na sio kuharibu. Kwa mfano, mtu anasema hapana, ananitukana matusi matusi matusi, afu neno la kwanza unalosema nini? Asante. Ukishasema tu asante, nimemtukana akasema yote asante, ndio nimetumia kwanza neno la nini? La kuponya kwanza. Alafu kama ninaliaddress, nitaliaddress nini baadaye. Huyu mchungaji ana roho mbaya na kila kitu na nini. Sio uanze kujitetea, unajua na mimi nilimuombea, nikamtoa na mapepo, nikafanya na kitu kitu, tulibirikita naye, alipita chini ya viti, akainuka hivi. Acha hayo. Mimi si mbaya. Asante. Umeponya kwanza. Zungumza maneno ya kufariji kwanza. Zungumza maneno ya kubariki kwanza. Zungumza maneno ya kuombea kwanza, sio kutoa laana. Sasa wengi mnashindwa vita vya maneno kwa sababu mara nyingi mnataka kujibu. Kanitukana atakoma, ngoja. Kaandikaje? Ngoja, na unatunga. Unatunga matusi makubwa, unasema, hebu soma hii, ni post. Mnamwambia jina lako. Alafu kwa sababu unamjinga mwenzako, anakwambia post. Anaongezea na neno pale. Mna post. Alafu baadaye huyo huyo anakuja kugeuka anakwambia nilimwambia lakini asiipost ile message. Wakati yeye mwenyewe alikuwa anakuchochea nini? Post. Jifunze kunyamaza. Jifunze kutoa maneno ya baraka. Maneno matatu yasiondoke kinywani mwako siku zote, wanandoa na watu wote. Wakati ninamalizia, kwanza, usisahau kusema asante. Asante is a very key kwenye maisha. Hata kitu kikiwa kidogo, jifunze kusema asante, utaponya mioyo ya wengi. Cha pili, samahani. Wengi vita vimeendelea kwa sababu mmekosa neno tu samahani. Ila ungesema samahani, hiyo vita ya ndoa isingefika hapo mlipofika.
Huko kuhama na unataka kukimbia kanisani, msingefika hapo mlipofika. Hilo kanisa linataka kugawanyika, msingefika hapo mlipofika. Lilikosekana neno moja, samani. Kila mmoja alishikia his angle. Mmoja akasema, alisema na mimi nikasema, akasema na mimi nikasema. Haiendi hivyo. Mmoja lazima ashuke. Mmoja lazima achague kuwa mjinga ili mwingine aonekane ana akili. Bwana asifiwe sana. Nimesolve ndoa nyingi sana, matatizo hapa ya ndoa. Mtu anakuja anasema, mchungaji, mimi kila wakati tu mimi ndio naonekana tu mjinga, mimi ndio naonekana tu nimekosea. Ndio, you have decided kuponya ndoa yenu. Kwa hiyo onekana tu hivyo hivyo mjinga. Maana kuna wakati unaona too much, mimi tu, mimi tu, ndio. Yaani wewe siku ukibadilisha na wewe ukawa kama yeye, hiyo ndoa haipo. Imeisha. Alafu baadaye ndio anakuja na yeye anakaa anakuambia, unajua na mimi kweli samahani, lakini pale unajua ulianza wewe. Nasema sawa, samahani, pole. Unaponya. Naokoa. Neno la ngapi hilo? La kwanza nimesema, la pili, la tatu, pole. Mume wako anatoka huko, ulimwagiza na sukari na pampasi ya mtoto, ulimwagiza na vocha, ukamwagiza na kiberiti, vyote kasahau. Alafu akiingia mlangoni, pampasi iko wapi? Kiberiti kiko wapi? Nini kiko wapi? Mnaishia kugombana. Utakiwa tu kumwambia mume wangu karibu. Alafu akiingia, pole, kaa hapa. Umechoka? Ila hata vile vitu nilikuagiza leo umefanyaje? Umevisahau. Lakini usijali, pole, kesho ukija tafadhali naomba ukumbuke nije nazo. Hivyo vita msingekuwa navyo. Ila wewe umempokelea wapi? Mlangoni. Mkate uko wapi? Mafuta niliyokuagiza yako wapi? Umetukana na matusi yote. Ndio maana nasemaga tu, uwage usikilizi. Unawazawaza tu mpira. Yeah! Utajikuta umeingia kwenye dhambi ya maneno makali, umetukana, umemwaibisha, umemdhalilisha. Kesho mume hawezi akakupenda. Alikuwa anakuja saa 12, anaanza kusogea saa 12:30. Anasogea saa 1, saa 1:30, anasogea saa 2, anasogea saa 2:30, akute umelala. Akikuta unakoroma hivi wakati unampakulia, utaongea maneno matatu lakini sio yale 10. Kwa sababu umechoka na usingizi. Ukicheza atafika saa 8 usiku. Punguza mdomo. Mwambie yako punguza mdomo. Punguza kamdomo. Baba, ninakushukuru. Maneno hayatoshi kuzungumza somo hili, lakini kwa haya machache niliyosema na watoto wako, acha niweke koma hapa ili uendelee kuponya mioyo yao. Baba, ninajua kuna watu wanateseka, hawawezi kukaa bila kuzungumza maneno machafu, kwa sababu mioyo imejaa maneno machafu. Wasaidie wanapolijaza kwa wingi neno ndani yao, wapone mioyo, wainuke ndani yao. Baba, wasaidie wasiokuwa na capacity, uwezo wa kunyamaza, wape uwezo wa kunyamaza hata katika zile situation wanazoonewa. Kama vile Kristo tunaambiwa alikuwa kama kondoo anayepelekwa machinjoni, lakini alikaa kimya. Wape uwezo wa kukaa kimya hata wakati watu wanainuka kinyume nao, hata wakati watu wanainuka na maneno machafu ya kuchafua image yao, wape capacity ya kunyamaza, wape uwezo wa kuvumilia, wape uwezo wa kusamehe, wape uwezo wa kuachilia katika jina la Yesu. Lakini wale wanaotumika kama vyombo vya kugawanya kanisa, kama vyombo vya uharibifu wa kanisa, wape kupona leo katika jina la Yesu. Baba, ninaikemea dhambi ya usengenyaji, naikemea dhambi ya uongo, uzushi, nakemea dhambi za maneno zinazoinuka katika taasisi, zilizoinuka katika kanisa, zilizoinuka katika familia, roho zilizowagombanisha leo hii toka katika jina la Yesu. Na kila aliyekuwa anatumika kama agent, kila aliyekuwa anatumika kama chanzo, nakemea hiyo roho leo iwaachie katika jina la Yesu. They are set free leo, wanawekwa huru katika jina la Yesu. Baba, nimekataa Kutumika kama chombo cha magawanyo. Nimekataa kutumika kama mtu wa kuleta magawanyo. Nimekataa kutumika kama chombo cha uharibifu. Nakataa kutumika kama mtu wa uharibifu. Shetani, hutanitumia kuharibu kazi, kuharibu familia, kuharibu nyumba niliyoijenga kwa mikono yangu mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo. Baba nisaidie, Baba nisaidie. Nampinga shetani, nakataa kazi aliyoileta, nakataa kila pando anaotaka kulipanda. Ninakataa kuwa department ya malalamiko katika jina la Yesu. Baba, kwa nini watu wananiona tu mimi na kuniletea mashutumu na malalamiko? Ninakataa kuwa chanzo cha kupropel, kuendeleza roho ya malalamiko, kuendeleza roho ya mafarakano. Ninakataa kuwa chanzo hicho katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama kuwa chombo cha uponyaji na kuwasimama kuwa chombo cha kuinua, nasimama kuwa chombo cha kubariki. Nakataa kuwa chombo cha laana kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa chombo cha mafarakano, nakataa kuwa chombo cha uzushi, nakataa kuwa mtu wa kufukuza watu kanisani, kufukuza watu katika maeneo ya kazi, kufukuza watu katika maeneo ya biashara kwa jina la Yesu Kristo. Ponya moyo wangu Bwana, ponya maisha yangu Bwana, ponya leo, ponya katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, nimekataa kutumika na adui, nimekataa kuwa roho ya uharibifu, ninakataa kwa jina la Yesu. Lakini Mungu nisamehe kila mahali niliposimama na kutumika kwa dhambi ya maneno, niliposimama na kutumika kwa roho ya uharibifu, niliposimama na kutumika kama pando la adui. Nisamehe Bwana, nisamehe Mungu pale ambapo nimesimama kuharibu taasisi, pale ambapo nimesimama kuharibu kanisa lako, pale ambapo nimesimama kuharibu familia. Nisamehe pale ambapo nimemfukuza mume wangu nyumbani kwa sababu ya maneno ya mdomo wangu. Nisamehe Mungu Bwana katika jina la Yesu. Nipe rehema, nipe neema, mrudishe mume wangu nyumbani, warudishe wale watu ambao niliwafukuza katika jina la Yesu, wale watu ambao niliwapoteza kwa namna moja au nyingine. Baba, warejeshe katika jina la Yesu Kristo. Nipe neema yako katika jina la Yesu. Bwana, asante. Nimepokea neema yako ya msamaha. Nimepokea kuinuliwa tena kwa wakati wako nyumbani. Katika haya niliyozungumza, utamuomba Mungu. Ukijisikia kufunga na kuomba ili kushughulikia eneo fulani la maisha yako, tenga muda wako tu. Kwa nini kila mahali mafarakano yakitokea chanzo ni wewe? Kwa nini kila mahali maneno ya umbea yakitokea yameanzia kwako? Kwa nini kila mahali magawanyo yakitokea yanaanzia kwako? Kwa nini kila aliyehama au kuondoka mahali huwa anakulalamikia wewe tu? Kwa nini? Unasema mimi nina roho ya kutokupendwa. Hapana, angalia mdomo. Mimi nina roho ya kuchukiwa. Hapana, angalia mdomo. Baba tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Na kila yeyote aliyewekewa an evil mark, alama ya uovu ya utambulisho, ya kwamba yeye ndio awe sababu ya magawanyo, awe sababu ya uharibifu, hawezi akakaa na kuona Mungu watu wakimtumikia Mungu kwa moyo. Hawezi akakaa na kuona watu wakitumika vizuri. Kazi yake ni kuleta magawanyo, kuleta mifarakano. Mungu msaidie katika jina la Yesu Kristo. Ponya moyo wake, ponya maisha yake katika jina la Yesu. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukampa Yesu Kristo makofi. Thank you Jesus. Shika sadaka yako tu tuweze kumtolea Mungu. Kama una fungu la 10, sogea mbele. Kama huwezi kuhamisha fungu lako la 10 kwenda katika hiyo akaunti ya NMB kwa sababu ya maboresho wanayofanya, unaweza ukatumia akaunti ya CRDB ya 015 048 768 7900. Tumia akaunti hiyo kutuma fungu lako la kumi na tutalipokea. Andika jina lako vizuri na andika kabisa ni ya fungu la kumi na itakuwa inapokelewa. Lakini unaweza ukatuma katika lipa namba yetu ya mtandao wa Yas namba 17 45 96 09, alafu tuma ujumbe kwenye hiyo namba ya 0754 82 23 04, andika hii ni ya fungu la kumi na itakuwa imepokelewa. Mungu akubariki sana. Kama una sadaka na matoleo mengine, unaweza ukatoa pia katika akaunti hii ya CRDB ya 0150487687900. Kama ni ya ujenzi, unaweza ukatuma katika 015 C 48 76 87 901. Zote zitasoma jina la MTBC Ministry na tutakuwa tumezipokea katika jina la Yesu. Haleluya. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Waliosimama hapa madhabahuni mbele zako ni watoto wako, walioketi ni watoto wako, walioko nyumbani na mbali na wanaotuma sadaka pia ni watoto wako. Wote hao wanataka kutoa sadaka katika madhabahu hii. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Wanapokutolea saa hii, wale wanaotoa fungu la kumi, sadaka za shukrani, sadaka za malimbuko, wanaotoa sadaka za kinabii, wanaotoa sadaka za ujenzi, wanaotoa sadaka mbalimbali kwa kadri ya ulivyoweka ndani yao, Baba, ninaomba katika jina la Yesu ukawabariki. Ninakemea kila roho inayotesa maisha yao, kila roho iliyofuatilia maisha yao kwa uharibifu nimeikemea katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba watoto hawa wamebarikiwa, wameinuliwa katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa ajili yao, kwa sababu umewabariki, kwa sababu umewainua, kwa sababu umewategemeza kwa namna ya tofauti sana. Wabariki watoto wako hawa, waongeze na kuwazidisha katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana, umebarikiwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Be ye blessed katika jina la Yesu. Mungu amekubariki. Mungu amekubariki katika jina la Yesu. Mungu amekubariki. Mungu amekubariki katika jina la Yesu. Mungu amekubariki sana.